Utakaa kwenye vyumba vya vikao, utakaa pamoja na wakubwa, jina lako litajulikana, jina lako litatajwa. Wewe ni zaidi ya kawaida, wewe ni zaidi, wewe ni mkuu, sio tu mtu, wewe ni mwana wa Mungu, anakujua kwa jina lako. Hebu mtu aseme, piga kelele, haleluya!
That idea is
Hilo wazo lilonalo sio tu wazo, imetoka kutoka kwa Bwana na lazima itatokea.
came from the Lord.
Nimekuja hapa kuhakikisha kwamba hiyo project unayofanya hakuna mtu atakayekuibia. Nimekuja hapa kuhakikisha unaenda kuweza, sio tu kwamba inaonekana, kuna nguvu ya kimungu inaingilia kati, una nguvu za mbinguni ziko nyuma yako. Hebu mtu aseme siko peke yangu, nina mbingu nyuma yangu. Hebu mtu aseme nitafanya. Ni looking you like this, kama ni, utaangalia kama hivi na utaangalia ulichokifanya, utasema Bwana,
People have gone
watu wameenda kwenye makaburi bila hata kufanya kitu ambacho Mungu alitaka wakifanya, sio kwa sababu hawakuweza, lakini kwa sababu walikuwa na maswali maswali.
wanted they had questions.
Lakini je, watakwaji kitatoka wapi?
This come from?
Hayo tunayatoa maswali yote. Tunachukua neno la ujasiri, tunachukua neno la imani. Hebu nisikilize, imani ni uchumi. You are not, huu ni pati.
Can take somebody
Imani ni uchumi. Imani inaweza kumfanya mtu aweze kufanikisha kitu kile ambacho hawezi kukifanikisha. Ukifanya mashaka unakosea sana. Maisha yako bado hayajaanza. Kama kuna watu walikucheka, maisha yako bado hayajaanza. Maisha yako yanaanza sasa. Hapo nimechelewa kidogo. Speed. Man of God, have speed. Kuwa na speed ili uweze kufanikisha kuwezesha kitu kiwafikie watu kama kilivyo. Wewe ni zaidi ya kitu cha kawaida. Wewe ni zaidi ya kitu cha kawaida. Wewe sio mtu tu, wewe ni mwana wa Baba, anakujua kwa jina lako. Mtu aseme haleluya. Usijitie mashaka. Hilo jambo sio tu jambo la mawazo, imetoka kutoka kwa Bwana na lazima itokee. Nimekuja kuihakikisha kwamba hiyo project unayofanya hakuna mtu atakaye kuibia. Nimekuja hapa kuhakikisha umeitwa kuiweza kuifanikisha. Haionekani tu wala haitotokea tu, kuna uwezo wa kimungu unaingilia kati. Nguvu za kimungu za mbinguni ziko nyuma yako. Hebu mtu aseme siko peke yangu, nina nguvu za mbinguni ziko nyuma yangu. Hebu mtu aseme nitafanya. Utatembea kama hivi na utaangalia kitu ulichokifanya, utasema Bwana ni Mungu wangu. Watu wamekwenda katika makaburi bila hata kufanya kile ambacho Mungu aliwataka wafanye, sio kwa sababu hawakuweza kufanya, lakini kwa sababu walikuwa na maswali maswali. What if? Vipi je, hichi kitu kitatoka wapi? Hichi kitu we are removing, tuna remove that question, tunatoa hayo maswali yote, tunabeba neno la ujasiri, tunabeba neno la imani. Hebu niangalie, imani ni uchumi. Hamnipati. Imani is an economy. Imani ni uchumi. Imani inaweza kumfanya mtu aweze kufanikisha jambo ambalo wengine hawawezi. Nimekuja hapa kuambia kitu. Kama people walikuona wewe ni wa chini, wamefanya makosa makubwa kwa sababu maisha yako hayajaanza. Maisha yako yanaanza sasa. Hebu mtu aseme nalijua, nalijua, nilijua. Anakwambia kama watu walikuona wewe ni mdogo au walikosea kwa sababu maisha yako bado hayajaanza. Maisha yako yanakwenda kuanza sasa. Pokea upako mtumishi wa Bwana. Amen. Amen.